Kuoshea ng'ombe, na lengo kubwa la kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba hawa ng'ombe baada ya kupita hapa, kama kuna vijimelea vya wadudu mbalimbali ikiwemo kupe na wadudu wengine wadogo wadogo ambao wanapenda kukaa katika mwili wa ng'ombe, basi wanapotea na kuondoka. Na zoezi hili huwa linafanyika kila wiki mara moja. Kwa hiyo inategemea pia, inaweza kuwa mara mbili, lakini standard procedure ni mara moja kwa kila wiki. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba ng'ombe wanabakia katika usalama na afya bora. Na ng'ombe akishakuwa katika usalama, maana yake atakuwa na nyama iliyokuwa bora. Maana ng'ombe wetu sisi tukishawachukua katika wafugaji tunawaweka miezi 3 ambayo inakaa ng'ombe hao tunawaita kwa jina la grain fed, kwamba tunawalisha na kuwapa chakula kilicho bora ili ng'ombe waweze kuwa na nyama iliyokuwa bora, na nyama ambayo ukija kuitumia mlaji basi tunapata nyama ambayo ni bora na laini, sio nyama ngumu kama zile za kawaida. Ingawa pia tuna nyama ambayo ni tunaita grain fed, grass fed, lakini hawa mara nyingi huwa tukishanunua tunawapeleka moja kwa moja kwenye machinjio. Hawa waingie katika process ya kuweza kuwahifadhi na kuwa grain fed. Kwa hiyo hii ni hatua mojawapo ya ufugaji ambao unaendelea maeneo ya hapa ambako tupo. Hapa niko maeneo ya Iringa ambako ufugaji huu unaendelea na sisi tutaendelea kuwajuza habari mbalimbali kuhusiana na shughuli zote zinazofanyika kwa ng'ombe.
Na mpenzi mtazamaji wa kipindi hichi chetu pendwa kabisa, nikukaribishe katika mahojiano ya moja kwa moja na supervisor ama msimamizi wa mambo ya feedlot ya ufugaji wa ng'ombe ambao hawa ng'ombe ni kwa ajili ya nyama. Sasa utaungana nami Claudi Ndikwege pamoja na Mashaka Chonya kwenye kipindi hichi bora kabisa kuweza kutupatia ABC ya anachofanya na kwa nini pale tunafikia kupata ng'ombe aliye bora kabisa na nyama bora ambayo tunasema from farm to table. Asante.
Kwa niaba ya watazamaji wetu, kwanza tungependa kufahamu jina lako na shughuli yako kiujumla.
Jina langu Mashaka Chonya, mimi ndo nahusika kwa shughuli kubwa za matunzo ya ng'ombe hapa na malisho pia.
Sawa sawa. Tunaweza ukashare na sisi au ukatuambia moja hizo shughuli ambazo unazifanya hapa, na kwa ng'ombe hawa tunaona ni ng'ombe wengi sana na hatujajua shughuli kuanzia unavyoanza hadi unapoishia. Labda unaweza ukashare na sisi ukatuambia hatua hizo.
Cha kwanza nawapokea ng'ombe, kisha na waangalia ubora wao. Baada ya kuangalia ubora ndo nachagua yupi nikamchinja moja kwa moja au mwingine akae kwa ajili ya matunzo zaidi ya kupewa chakula. Baada ya kuwachambua hapo, kuna wengine nawabakiza kwa ajili ya kuwalisha ambao nawalisha kwa siku 90, na mchanganyo wetu wa chakula tunatumia chakula cha pumba zaidi, mchanganyo na mashudu na ingredient mbalimbali ili tuweze kuwalisha waweze kunenepa kwa muda wa siku 90. Baada ya hapo wakifika siku 90 wanakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kuchinjwa.
Sawa sawa. Kwa hiyo hawa ambao mnawatunza kwa muda wa siku 90, kwa nini hasa mnawatunza kwa muda wa siku 90?
Lengo nataka wanenepe na wawe na mafuta mazuri na pia tupate quality bora zaidi ya nyama. Ina maana hao ng'ombe ambao tunawalisha ndio maana tunagawa katika kategori mbili kwamba hawa hapa wanaokula pumba na mashudu wanakuwa ni grain fed, lakini ambao tunapeleka straight kuchinja wanakuwa ni grass fed.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa nimekuja nimekutana unafanya zoezi la kuosha. Unaweza ukatuambia ni zoezi gani na ulichokuwa unatumia kuosha pale ni kitu gani?
Ya, hii ni normal tunaita dipping spray ambayo mara nyingi tunaifanya kama hapa tunafanya kwa wiki mara moja. Na anachokifanya cha kwanza naangalia idadi ya ng'ombe na wastani kila ng'ombe anataka aoge kuanzia lita 3. Lakini kwa ng'ombe wetu hapa sasa tumeona kwa capacity tulionao ng'ombe saizi na ng'ombe 97 ambao ukipiga wastani wake ni lita 300 tunatakiwa aoge, na baada ya hapo na maji ile dipping ile nani dawa ile tunaweka kwa mils 150 ambazo kwa sisi kipimo chetu ni mils 25, kwa hiyo unapeka mils 6.
Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya kuosha huwa standard yenu huwa mnaosha mara ngapi labda, au kwa kipindi hicho cha miezi 3 ng'ombe hao wanatakiwa waoge mara ngapi
Na kwa nini tunawaogesha?
Kuna kitu cha kwanza tunatoa kupe, sababu ng'ombe anavyoenda kulishwa kule anapata kupe. Baada ya hapo, licha ya hivyo kwamba licha kuwa na kupe, lakini kunakuwa kuna vimelea mbalimbali ambavyo vinaweza vikaingia kwenye mwili wa ng'ombe, mwisho siku vikaleta athari baadaye. Kwa hiyo ni lazima tunaogesha kwa staili hiyo.
Sawa sawa. Nimezunguka baadhi ya sehemu nyingi hapa Iringa na nimesikia nyama zenu za mtanga au kwa jina la Frostan ni nyama bora sana na watu wanazipenda sana. Sifa hiyo ni nzuri kwa upande wenu na naamini inaanzia mbali kuanzia huku kwako, labda na siku nyingine tutaenda kuangalia kule kwenye processing wanafanyaje, na labda tuibie siri, sifa hizo zinakuja kwa sababu gani?
Ya kigezo kikubwa hapa tunachofanya ni kwamba ni kwanza tunatafuta ng'ombe ambao wana quality nzuri zaidi, ubora zaidi, ambao unaweza kufaa kwa ajili ya mlaji, cha kwanza. Kwa hiyo kila kitu kinaanzia hapa. Nikichagua ng'ombe mbaya hapa, ina maana kule hawana ubora, lakini naanzia kuchagua kitu kizuri kicho hapa. Baada ya hapo hata kichinjwa inakuwa kizuri. Kwa nini? Kwa mlaji.
Basi mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu, nahisi umeweza kuona machache ambayo tumeweza kuongea na huyu kiongozi wa Feedlot ambaye anaitwa kwa jina lake Mashaka Chonya. Natumai utakuwa umefurahi sana kuweza kusikiliza kipindi hichi kizuri. Naamini mwisho wa kipindi hichi basi ni mwanzo wa kipindi kingine. Ulikuwa nami Cloud Ndikwege, ripota yako wa nguvu na Mashaka. Asante sana.
Nashukuru sana, karibu karibu sana.
Asante.